Tulishuhudia mchezo wa wazi wa kirafiki baina ya Young Africans dhidi ya kikosi cha Rayon Sports. Tukaona namna ambavyo wachezaji wamecheza kwa dakika 90, lakini pia hii ni tarehe 19, itakapofika tarehe 14 ya mwezi wa 9, kwa maana siku karibia 25 kutokea hivi sasa, tutashuhudia Yanga ikianza msimu rasmi kwa Ngao ya Jamii na baadaye kwenda kucheza Ligi Kuu na michuano ya CAF Champions League. Fitness level ambayo tuliona dhidi ya Rayon Sports inawatosheleza ama kuna kazi ya ziada ambayo kocha anatakiwa kuifanya katika kipindi hiki ambacho anaendelea na mazoezi?
Yeah, mazoezi ya fitness ni moja kati ya mazoezi ambayo kwenye modern football yamegeuka, yamekuwa jambo muhimu kuliko vitu vingi sana uwanjani. Kwa nini tunazungumza fitness? Modern football imejitengenezea mazingira kwamba kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 mchezaji lazima uwe active, kwa sababu the moment wewe hauwi active, mpinzani wako atakuwa active, halafu haijalishi unacheza na nani, ana uwezo wa kukuadhibu. Mpira wa kileo una watu wengi ama una wachezaji wengi ambao wanashahabiana viwango. Ni mara chache sana utakuta kuna lile kundi la exceptional players ambao labda wanaweza wakatumia zile brilliance zao binafsi kuwa outshine wapinzani wengine. For example, miaka ya zamani tukirudi tu hapa Tanzania, ndio maana kuna baadhi ya majina mpaka leo anazungumza, mtu kama Edibilu Nyamila, ile exception aliyokuwa nayo, mtu kama Sunday Manara Computer, unakuta ni mchezaji mmoja ama kuna kundi sasa timu moja na wachezaji almost wanne mpaka watano ambao wao wenyewe wana zile brilliance kubwa kuliko wachezaji wengi sana. Lakini ukienda duniani huko kwenye level kubwa, na speaking of watu kama Diego Armando Maradona, alone alikuwa na uwezo wa kudictate game kwa sababu tu alikuwa anacheza na kundi kubwa la wachezaji ambao yeye amewaweka kwenye gap kubwa sana. Kwa hiyo gap inazidi kupungua, meaning gap inapozidi kupungua talent itabaki. Bado kuna wachezaji wana talent kuliko wengine, lakini hawa ambao tunaamini labda vipaji vyao vya mpira sio vikubwa kama wengine, wao kuna sehemu ambao wameboresha, wameipandisha, ambao sasa kwenye masuala ya dakika 90 wanashahibiana na hawa ambao wana talent. Wameongeza wapi? Kwenye mazoezi ambayo yanawatengenezea utimamu wa mwili. Mpira ndivyo ulivyo sasa hivi. Game inataka wachezaji wengi wenye utimamu wa mwili. Talent inakuja kama kionjo, yani talent inakuja kama package ya extra. Baada ya utimamu wako wa mwili sasa ndo tuone na kipaji chako, kwa sababu games sasa hivi ziko intense, kuna watu wanakutana kweli kweli, kuna zile physical battles ambazo zipo, na ili mchezaji awe na hiyo endurance ya kudumu kwa dakika 90. Kwa hiyo kipindi kama hiki, kipindi cha mwanzo wa msimu, mwalimu anachofanya anawatengenezea wachezaji mazingira ya kukabiliana na mazoezi ya kuweka utimamu wa mwili kwa msimu mzima, kwa sababu hamna siku ambayo mwalimu wa fitness ataacha kufanyisha mazoezi ya fitness. Fitness itaendelea kuwa ni kipande muhimu, kiko pale pale, kwamba kila wiki, kila siku ambayo mnaenda mazoezi lazima mtakutana na session ya fitness. Kwa sababu gani? Mchezaji anatakiwa uwe timamu muda wote. Kwa hiyo hichi kipindi cha pre-season ndio kipindi ambacho mwalimu anamfanya mchezaji sasa awe ana uwezo wa kupokea hayo mazoezi kwa msimu mzima, kwa sababu ukianza katikati ya msimu
Na mchezaji akikosa kupokea na hiko ambacho anahitajika kupokea hivi sasa, athari zake zinakuwaje?
Yes, ndo naenda huko. Haya mazoezi yameshatengeneza mazingira kwamba huyu mchezaji sasa ana uwezo wa kukabiliana na mpinzani yoyote kwa dakika zote 90. Sasa iwapo mchezaji atakosa mazoezi ya fitness, changamoto ya kwanza inapokuja ni kukosa kutimiza majukumu ya kimfumo ipasavyo, kwa sababu mwalimu mkuu, let's say labda leo Romain Folz, Roman ashaandaa plan yake ya namna timu inavyotaka icheze. Ile plan inahitaji wachezaji wawe na utimamu fulani wa mwili. Kuna timu ukienda, kuna kima cha chini kabisa ama kima cha juu cha uzito. Kwa mfano ukienda Manchester City wana kima cha juu cha uzito, mchezaji anaweza hatakiwi kuexceed labda kilo 80. Hiyo nimekupa mfano. Kwa sababu gani? Tactics za Pep zinataka mchezaji awe flexible, awe ana uwezo wa kureact within milliseconds. Kwa hiyo kuna uzito ukisha kuwa nao huwezi kufanya hiyo reaction within milliseconds. Kwa hiyo ukishaandaa ile plan yako ya mbinu, unamkabidhi mwalimu wa fitness. Unamwambia mwalimu wa fitness, unaona, mimi nataka mchezaji wangu awe na uwezo wa kubattle dakika 90. Nataka kiungo wangu awe na nguvu. Nataka mchezaji wangu awe na msuli. Kwa hiyo mwalimu wa fitness unaandaa session kwamba mwalimu mkuu ameniambia nataka wachezaji wake wawe na msuli. Kwa hiyo session zangu za msuli zinaenda gym. Hawa wachezaji watakuwa wanashinda gym kwa namna 1 2 3 4 5 6. Mazoezi yangu yatakuwa session 1 2 3 4 5 6 katika muundo fulani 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 fulani. Ukishamaliza ile package, ukiwatengeneza wale wachezaji Wakaakisi yale mazoezi ambayo umewapa ama wakayapokea yale mazoezi uliowapa, ina maana tayari utakuwa umeakisi zile mbinu ambazo kocha anataka. Kama kocha anataka wachezaji wepesi, lazima umtengenezee wachezaji wepesi, kwa sababu kocha mkuu yeye hadili sasa na mazoezi ya viungo. Kocha mkuu yeye anadili na mbinu kwamba mimi nataka 442, 433, whatever, 454, nataka winga invert ndani, nataka fullback aingie akacheze kama sijui central defender, nataka keeper awe anatoka mpaka mstari wa katikati, hayo ni yake. Lakini mchezaji anatengenezewa vipi utimamu kama ni fullback kwa kupanda na kushuka? Hayo sasa ni maswali anayokuja kuulizwa mwalimu wa mazoezi kwamba bwana, umeona ama fullback, mimi nataka fullback wangu awe na energy, nataka aende arudi, aende arudi, dakika zote 90 awe na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo ndio unamtengeneza mchezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo ukiwa una session mbovu za fiziki, huyu mchezaji ataenda uwanjani, atakutana na plan ya mwalimu kwamba baba, we fullback panda na kushuka, kamwage maji rudi. Fullback ataenda ya kwanza atarudi, ataenda ya pili atarudi, ataenda ya tatu anabaki huko huko. Akibaki fullback ya tatu juu, tayari mbinu za kocha humu zimepata gap kwa sababu fullback hayupo. Wapinzani wanalitumia, wanawafunga. Tunarudi kumwangalia mchezaji, unakuta mchezaji amechoka. Kwa nini amechoka? Tunakuja kuuliza mwalimu wa mazoezi, bwana bro, huyu mchezaji mbona anawahi kuchoka? Hii ndio ambayo ama hii ndio sababu kuu ya kwa nini makocha wa viungo sasa hivi wamekuwa ni makocha wa muhimu sana kwenye timu. Hata kwenye selection ya makocha wa viungo sasa hivi imeshabadilika. Hakuna tena ule yale mazoea. Sasa hivi makocha wa viungo, kwa mfano, I think TFF ni wiki moja tu imepita, walitangaza hizi sessions za kufanya mambo. Kwanza kuna hizo za kuboresha makocha ambao tayari wana hizo leseni za fitness, lakini kutengeneza makocha wengine wa fitness, kwa sababu ni moja kati ya eneo ambalo linaenda kutengeneza utofauti mkubwa sana kwa mbinu za walimu. Kuna kocha, kuna baadhi ya timu anaenda akiangalia anaona kabisa mimi mbinu zangu zinahitaji energy, hawa wachezaji msuli hawana. Sasa siwezi kuambia bwana nenda uwanjani kiungo wangu nataka ubishane na viungo wa timu pinzani alafu nikiangalia msuli wake mdogo. Angalia namna gani ambavyo wachezaji wa Manchester United wamerudi sasa hivi. Ukiangalia mtu kama Kobbie Mainoo, mwangalie alivyokuwa msimu uliopita. Nenda kamwangalie mtu kama Casemiro alivyokuwa msimu uliopita. Nenda kamwangalie mtu kama Patrick Dorgu alivyokuwa msimu uliopita. Waangalie miili yao ya msimu uliopita na msimu huu ni tofauti, kwamba mwalimu kuna kitu amekihitaji kwamba okay, niliwakuta shape yenu ya miili sio nzuri, niliwakuta labda miili yenu iko sloppy, mimi nataka kiungo wangu awe na energy, nataka kiungo wangu awe na uwezo wa kwenda, nataka wing back wangu awe na uwezo wa kwenda na kurudi. Kwa hiyo nataka niwatengenezee mazoezi ambayo yatawatengeneza muwe mna uwezo wa kukabiliana na hizi mbinu ambazo mimi nawapa uwanjani. So hiyo ndio dhana kubwa ya fitness. Sasa tukirudi kwenye mzizi wa Young Africans ambao uliuliza pale mwanzoni wa Stara.
Ndio.
Yanga wanachokifanya sasa hivi wanaurejesha mwili katika utimamu. Ni moja kati ya timu ambayo kwenye kipindi cha hivi karibuni imejitengenezea hiyo sifa. Playing against Young Africans
Uwe kamili dakika 90.
Yes, yani ni sawa na mtu ambaye muda wote yuko jogging. Ukiangalia Young Africans ni kama muda wote wako jogging. Yani hawana ule muda wa kurelax, muda wote wako on motion. Ukiangalia wakipata mpira tayari wamesha shambulia kwa haraka. Ni moja kati ya timu hatari sana kwenye transition. Wana uwezo sana wa kufanya hizo transition. Kwa sababu gani? Muda wote wako on motion. Ukiangalia fullback yuko on motion, ukimwangalia kiungo yuko on motion, ukimwangalia mshambuliaji on motion, ukiangalia mawinga muda wote wako on motion. Kwa hiyo hiyo sense of kuwa on motion muda wote inatakiwa uwe fiti kweli kweli. Kwa hiyo sasa wapinzani wengi walikuwa wanakwama kucheza na Young Africans kwenye engo hiyo hiyo. Kuna muda unaweza kumlimit Yanga labda kwa dakika 40. Yeye mwenzio mpaka 45 anaenda. Kuna muda 45 huo umekaza. Unasema basi sasa nicheze naye kipindi cha pili. Wewe ukifika 60 pumzi imekata, yeye 60 ndio anaanza kuwaka. Kuna muda unaenda mpaka dakika ya 80 85. Yeye anaamini kabisa sababu mimi na uwezo wa kucheza dakika zote 90 nikiwa fiti hivi hivi. Wewe kuna muda tu energy yako itapungua. Muda ambao energy inapungua, yeye is either atafanya substitutions za wachezaji ambao wana fitness ya kucheza dakika 90 nyingine, au wale wale kwa sababu bado wana hilo tanki ambalo lina uwezo wa kupush mpaka mwisho wakafika mpaka tamati na kushinda. Sasa wanarudi msimu. Ukiwaangalia kwenye game ya Rayon Sports, wachezaji wengi walionekana wako fit. Wachezaji wengi walionekana bado wana ile hangover ya kutoka off season. Maana ni ngumu sana kucontrol wachezaji wakiwa off season. Japo huwa wanapewa zile programs za makocha, lakini wengi huwa hawazitimizi kama ambavyo makocha wamekuwa wakitaka. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi wanarejesha ule utimamu kwamba turudi kwenye ile level ambayo tulikuwa nayo msimu uliopita. Baada ya pale, baada ya wachezaji hawa kuwa fit, hiyo inamrahisishia hata mwalimu sasa kutengeneza mbinu ambazo zinawafanya hao wachezaji waende uwanjani wakapambane kwa vile ambavyo kocha anafikiria anataka timu yake icheze. So ni sessions ambazo zitaendelea. Sasa hivi anachofanya, I'm sure kwa 100% kama kuna kipindi wanafanya mazoezi magumu, Ni katika kipindi hicho, sababu ndio utaratibu wa pre-season. Pre-season yoyote nilikuwa nagusa hapa mwanzoni, nilikuwa naongelea zile phase za pre-season.
Ndio.
Niligusa ile phase ya orientation, nikagusa phase ya kupima afya, kuna phase ya physical training. Hii ndio phase ambayo dunia hii yote, mfate mchezaji professional ambaye anaenda pre-season na timu yake, mwambie ni kipindi gani ukipendi, atakwambia kipindi hiki. Kwa sababu kipindi hiki mwalimu anaweza akamwambia bwana, tunaamka asubuhi, hamna kugusa mpira, tunapiga mazoezi tu ya physical.
Muda wa kuchaji.
Kwa sababu gani? Unataka urudishiwe ule utimamu. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, dozi inapungua, lakini mazoezi ya fiziki yanabaki pale pale. Mkisha rudi kwenye mashindano sasa, ndio dozi ile ya fiziki inapungua sasa. Kwa sababu gani? Fiziki ina tabia ya kuweka mchoko. Ukishaanza kutengeneza wachezaji ambao wanachoka mara kwa mara, timu haita perform. Kwa hiyo mazoezi ya fiziki huwa yanapungua timu ikishaingia kwenye mashindano. Hayaishi, lakini yanapunguziwa intensity, kwamba sasa kama mlikuwa mnakimbia uwanja raundi 20, kwenye michuano tutakimbia uwanja raundi 10 ku maintain fitness. Kama hamna ndo tutakimbia bana, tulikuwa tunaenda 20, tutaenda 15, lakini tutazipunguza baadaye tukiona mme maintain fitness tutarudi kwenye 10 ili tubaki hapa hapa. Kama mlikuwa mnapiga push up 800 tunarudisha, hasa tutapiga push up 500. Hii ni kwa ajili tu ya ku maintain fitness ambayo wanalitengeneza kwenye pre-season.
Imani, misimu miwili mfululizo tumeiona Young Africans ikiwa katika fitness level ya juu zaidi kuliko klabu zote, unaweza ukasema hivyo hapa Tanzania. Na misimu hiyo yote miwili wamechukua ubingwa wa michuano yote ya hapa ndani ambayo waliweza kushiriki. Kwa upande wako, pengine hivi sasa ukiwa klabu zote ziko ndani ya maandalizi ya msimu mpya, nini wakizingatia ili kuweza kwenda kushindana na Young Africans ambayo imeonekana ikitikisa kwa misimu ya hivi karibuni?
Njia ya kuweza kubata Young Africans ni kwanza kuhakikisha kwamba unakuwa na kikosi ambacho ni bora. Kwa sababu ukitizama namna ambavyo vilabu vingine vilipokuwa vinashindwa ni kwa sababu Young Africans ilikuwa ni timu ambayo kwenye kile idara imejitosheleza, kwa sababu kuanzia kwenye uongozi wenyewe uje kwa selection ya wachezaji waliokuwa wanachukua kwenye kikosi, benchi la ufundi, pamoja na namna kuweza kuhakikisha kwamba kila game kwao inakuwa ni kama final na kuweka misingi mizuri ya kuhakikisha kwamba hiyo ni klabu mafanikio, na waliweza. Na kuanzia hapa kuna misimu walistruggle sana, lakini misimu hii mitatu mingapi timu ni timu ambayo imefanya vizuri kuanzia kwenye NBC na pia mashindano ya nje. So kwa ushauri maybe kama ulivyoniuliza kwa vilabu vingine vifanye nini? Cha kwanza ni kuwa na wachezaji ambao unaamini wataweza kukupa ubingwa au kuwa na timu ambayo kidogo inaweza kuwa na ushindani. Kwa Simba kwa msimu huu siwezi nikakataa, ni timu ambayo inaweza, na bado naamini imefanikiwa kwa sababu ukitizama namna ambavyo mpango wao ulikuwepo before ya msimu hujaanza ni kwamba msimu unaofuata sisi tunaenda kutengeneza timu. Muda tunaamini kwamba watengeneza timu ndio muda ambao wamefanikiwa na wamepata kocha ambaye ni mzuri. Na kile ambacho bado nimekipenda kwa Simba ni kwamba bado wako na Davis, na mimi ni moja ya head coach ambaye naamini kwamba ni silaha ya Simba, na hakika msimu unaofuata anaweza kafanya vitu ambavyo ni bora. Na pia kwenye engo ya usajili, kwa baadhi ya sajili ambazo wamezifanya mpaka sasa hivi wako pre-season, nafikiri msimu ukianza tutajua sehemu gani ambavyo Simba wameimprove, lakini kwa namna ambavyo tu matakwa ya head coach alikuwa anahitaji ni kwamba kuwa na baadhi ya wachezaji ambao sio tu wa kushindana, kuwa na kikosi ambacho kitampa ubingwa, na namna njia ya kupata ubingwa lazima uwe na wachezaji ambao wana hiyo quality ya kukupa ubingwa. So naamini kwa Davis kwa sajili ambazo zimefanyika mpaka sasa hivi kwa Simba, na hakika ameshirikiana na watu na kutoa mawazo. So wachezaji ambao wamepatiwa na hakika ni wale walikuwa wanahitaji. So tusubiri msimu unaofuata, sasa hivi ni pre-season, na mimi nitafanya vizuri kwa Simba na kwa timu zingine kama Singida na Azam. Azam naamini target ambayo yuko nayo sasa hivi itakuwa maybe ni kuleta challenge tu kwa Simba na Yanga, lakini kumpa kwenye nafasi ya ubingwa maybe nimwangalie kwenye nafasi ya mashindano ya nje. Unajua ndani unaweza ukafeli ukawa umeshindwa, lakini nje ukafanya vizuri kwa sababu Ibenge yupo na sajili. Kwa Singida bado nitampa kwenye Big Four tu kuweza yeye anakuja kusumbua na mimi. Kwa Simba yes, ila kumpa nafasi ya ubingwa na ni kazi.
Sawa, ni kusema kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Asante sana kwa kwamba unategea sikio EastAfricaRadio kutokea pale Bukoba 90.1, lakini wewe ambao unategea sikio kutokea Musoma 96.8, sisi tunakutangazia kutokea Dar es Salaam 88.1, pale Tanga ni 97.7. Waje leo kuondoka majaliwa. Sasa wakati hayo yakizungumzwa, msimu jana timu nne ambazo zimemaliza kwenye nafasi ya juu ni Young Africans, Simba, Azam na Singida Black Stars. Na Azam leo amecheza mechi ya kirafiki kule Rwanda dhidi ya kikosi cha Polisi, na mchezo huo umetamatika kwa Azam kupata ushindi wa penalti 4-3 baada ya sare ya bao 1-1. Sasa wakati hayo yote yakiendelea, kikosi cha Mashujaa FC wao pia wanaendelea na maandalizi ya msimu mpya mashindano, na kocha msaidizi wa kikosi hiko Charles Fred amesema kwa namna ambavyo wamefanya maandalizi ya usajili na pre-season yao ambavyo inavyoendelea, Wana hakika msimu ujao utakapoanza, basi ukizitaja zile timu nne zilizomaliza kwenye nafasi za juu kwa msimu wa mwaka 2025 2026, basi hautaacha kuitaja Mashujaa FC. Kivipi? Twende tukamsikie hapa Charles Fredi akiweza kuelezea hiko ambacho kipo ndani ya kikosi cha wazee wa mapigo na mwendo.
Tuko Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuata. Kwa hiyo mpaka sasa kwenye maandalizi tuko vizuri. Hii tunaenda wiki ya tatu, tumejiandaa vizuri. Kwa wachezaji wote, maingizo mapya na waliokuwepo wote wako kambini. Kwa hali ya wachezaji wako vizuri. Kiufundi kabisa maandalizi yanaenda vizuri. Tunamshukuru Mungu, tangu tumeanza wiki la kwanza, limeenda la pili na hili tunaenda wiki la tatu. Timu iko vizuri, wachezaji wanaendelea vizuri, maendeleo ni mazuri, progress ni nzuri. Kiufundi wachezaji wana hali nzuri, wana morali, wanafanya majukumu yao kama tulivyowapatia. Lakini vile vile ukiondoa kuhusu maandalizi, mipango, tuna mipango mizuri huu msimu 25 26 tumejiandaa vizuri. Malengo makuu ni kuwa katika nafasi ya nne bora. Uwezo tunao kwa sababu wachezaji wengi ambao tumeweza kuwa nao, ambao tumeweza kuwaongeza, tumeongeza maingizo mapya mengi, lakini lengo ni kukudili kwenye lile lengo ambalo tumepewa na uongozi na pia watu wa Mashujaa. Wachezaji wengi wamekuja wazuri, tumeweza kuselect kulingana na philosophy na mahitaji ya timu. Vile vile pia nashukuru kwa sababu pia malengo yao nani malengo yetu pia yanaonekana kwa sababu yeye kwenye maandalizi yanaonyesha wachezaji wako vizuri, wanajiandaa vizuri kwa ajili ya msimu ujao.
Haya ni kocha msaidizi wa kikosi cha Mashujaa FC Charles Fred akiweza kuelezea kile ambacho anakiangalia na kukiandaa wazee wa mapigo na mwendo. Lakini kwa upande pia wa kikosi cha Tanzania Prisons kupitia kwa msemaji wa kikosi hiko Alexander Ngelela amesema kikosi cha Wajelajela kipo Kiwira pale Mbeya na kinajiandaa kwa ajili ya msimu mpya huo wa mashindano, huku wakiwa wanahitaji kufanya vizuri na kumaliza katika nafasi za juu. Kina nani ambao wamewasajili? Tukaungane na Alexander Ngelela hapa akiweza kututanabaishia kwa kile ambacho kipo na wamekiandaa kwa upande wa kikosi hiko cha Wajelajela.
Timu ya Tanzania Prisons iko Mbeya katika eneo la Kiwira, inajiandaa kwa ajili ya michuano ya ligi kuu. Timu iko vizuri kwelikweli na wachezaji wana hari, wana morali ya kutosha na wako tayari kushindana. Kuhusiana na usajili tumefanya kulingana na mapendekezo ya mwalimu. Kama mnavyofahamu kwamba kocha Otieno, Zedekia Otieno almaarufu Zico, yeye alipendekeza wachezaji ambao wanawataka na sisi tukafata kama anavyotaka yeye. Hivyo mpaka sasa hivi tumesajili wachezaji tisa, wageni watano na wenyeji wanne. Lakini kwa sababu kuna mambo ambayo bado tunayaweka vizuri, ukifika wakati nafikiri tutawaeleza majina ya hao wachezaji. Lakini niseme kwamba tuna wachezaji tisa ambao ni wageni na watano ni wa kigeni na wanne kutoka hapa kwetu Tanzania. Malengo ya timu ni kuhakikisha kwamba tunafika nafasi ya tano. Tunafika nafasi ya tano, lakini baada ya kufika nafasi ya tano ni kuhakikisha kwamba tuna maintain ile nafasi ya tano, kwa sababu kufika nafasi ya tano ni jambo jingine na kumaintain ni jambo jingine. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu makubwa ya msimu huu, ili sisi tuweze kwenda kucheza mashindano ya kimataifa. Napenda kutoa rai pia kwamba msimu huu tumejipanga vya kutosha, kwelikweli, na kama kuna watu wanafikiri kwamba watapata pointi za bwerere, basi wajipange vya kutosha, kwa sababu msimu huu utakuwa ni msimu ambao nadhani watu hawataamini nini kinakwenda kutokea. Tunasema jitu limeamka, pila gwaride, tukutane uwanjani.
The feeling of good music.